Mwana HAS_BILLION, watu wengi walikuwa wanatamani kumfahamu mrembo ambaye ameweza kuolewa na ANKO_ZUMO. Of course imechukua time kidogo, imenichukua muda kidogo kuweza kumtafuta na kumfuatilia ili at least niweze kumleta kwa kina HAS_BILLION. Of course kuna hashtag pia mpya ambayo ANKO_ZUMO ameanza kuitumia bwana. Mambo ya ndoa hayo madhna. Hivyo, lakini kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram, kwa wale ambao hawafahamu ni kwamba ANKO_ZUMO ameweza kupata mke mwingine tena wa pili, na huyu ni moja kati ya watu maarufu pia, lakini pia ni celebrity ambaye anaweza kawa hajapata jina kubwa ambalo limfanya Mwana HAS_BILLION kuweza kufahamu, lakini sio mgeni sana kwenye tasnia ya mziki, sio mgeni sana kwenye tasnia ya uigizaji. Lakini pia nikwambie kwamba alikuwa ni shosti wa mke halali kabisa wa kwanza wa ANKO_ZUMO. Yani alikuwa ni moja kati ya watu ambao tayari walikuwa wako kwenye cycle ya maisha ya ANKO_ZUMO. Kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram ambayo inamilikiwa na ANKO_ZUMO, cha kwanza kabisa aliweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa unatutambulisha kuhusiana na yeye kuweza kufunga ndoa ya pili, na alikuwa anasisitiza kwa baadhi ya watu ambao walikuwa wanahisi labda alikuwa amefunga kwa ajili labda ya kuweza kumkomoa mke wake ama baadhi ya marafiki wa karibu, akawa anawaambia kwamba hapana, hajafunga ndoa kuweza kumkomoa, amefunga ndoa kwa sababu ya mipango na upendo wa dhati kabisa ambao yeye binafsi alikuwa nao kwenye maisha yake. Aliandika ni kwa mapenzi yangu na sio kwa ajili ya kumkomoa mtu, na akaweka hashtag ya MATHNA, yani Madhna, kama sehemu mojawapo ya kuashiria kile ambacho yeye alikuwa amekipanga. Sasa nikwambie kwamba mrembo huyu anafahamika kwa jina la Salha, na kwa ubini mzima anatumia jina la Salha Abdallah, lakini pia kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram anatumia hilo hilo jina la Salha_Abdallah. Nimepata nafasi ya kuweza kumfuatilia kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ili kuweza kuona kile ambacho yeye alikuwa amekiandika, lakini pia namna ambavyo anatumia mtandaoni majina yake. Nikabahatika pia kuweza kuona, ikanibidi niweze kusogezea pia wewe Mwana HAS_BILLION. Of course bio yake inajielezea vizuri sana. Yeye ni mwanamuziki, yani musician, lakini pia ni mwandishi wa nyimbo ama mistari ya nyimbo, yani songwriter, lakini pia ni mwigizaji wa kike, yani actress, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipambana kwa ajili ya kufanya mziki wao kuweza kwenda mbali sana. Na nadhani nitakusogezea swala la mziki in detail uweze kulifahamu pia kwa undani zaidi. Kwenye moja kati ya watu ambao amekuwa akiwafuatilia zaidi kwenye maisha yake, of course nimeweza kutumia muda wangu kuweza kutafuta jina la ANKO_ZUMO nione kama nina uwezo wa kulipata. Of course yeye pia ameweza kutumia nafasi hiyo kuweza kutumia akaunti yake ya Instagram kuweza kumfollow ANKO_ZUMO kama sehemu ya watu ambao sasa hivi tutamuita mume wake kipenzi na halali kabisa. Lakini pia nimeweza kutumia akaunti yake hii ya Instagram kuweza kuangalia kama labda kulikuwa kuna maandalizi yoyote yale ambayo yaliwahi kufanyika kwenye kutafuta namna ambavyo anaweza kaingia kwenye maisha ya ANKO_ZUMO. E bwana, kumbe bwana maisha haya ya ndoa yameanza mbali sana. Yaani ni moja kati ya watu ambao tayari walikuwa wameshaanza kujiandaa kuingia kwenye ulimwengu wa ndoa. Mnamo Machi 3 hivi aliweza kuandika ujumbe ambao unasema kuolewa, e bwana, ni jambo jema sana, naenda kuwa na familia sasa. Asante mama kwa kunipa baraka zako, ikawe ndoa ya hell inshallah, japo naogopa sana na sijui itakuwaje ndoa hii. Nina hofu mno asiwe muongo akanioa akanitelekeza kama wenzangu wanavyofanyiwa, au akanioa na akaanza kunipiga tena, naogopa sana. Ama akanioa halafu akaniambia hawezi kupanga zamu, atakuja ama atakuwa anakuja anavyotaka pia nitatumia anasema nitaumia na sijui nitakapoenda mamangu. Mungu nisaidie, maana kuhesabiwa vyuo vya ndoa nimechoka, japo ndoa ndo jambo la heri sana. Kwa wengine hakuna heri, sijui ndo amenioa kwa ajili ya jina langu tu, na likiisha ataondoka. Naogopa asije akawa na tamaa akaja kutembea na mtu wa karibu yangu akajirudia ama ikajirudia story kama ile ya miaka ile. Bwana, mbona kama nahisi vile mwanamke huyu ana storia zake tena.
Wacha niendelee kusogezea hii story ambavyo yeye ameweza kuisogeza kwa ajili yako mwana HAS_BILLION. Amesema, nikasingiziwa kanifumania kuficha aibu yake. Leo hii mimi na ndugu yangu tumekuwa ni maadui, naogopa mama yangu. Watu hawaaminiki, mwanzo wa mapenzi wanakuwa ni marafiki, lakini mwisho mnakuwa ni maadui. Naogopa mama yangu. Ninaogopa kuja kukuumiza tena, maana kuna watu wanajifanya wananijua halafu hawanijui, lakini kweli ila wanatumia kunijua kwao kuniongelea vibaya. Mimi sijawahi kupata furaha katika ndoa nilizopitia. Nilikuwa nina force kuvumilia ili nisichekwe, huku ninaumia na sijui hii itakuwaje. Ninaogopa mama, naogopa mno na nina hofu tena sana sana. Bwana yeye, ubachela bye bye. Kwa moja kwa moja unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo huyu mwanamke huenda ana experience ya mahusiano ya ndoa, lakini pia huenda ana experience ya kuachika, lakini vile vile huenda ni moja kati ya wanawake ambao wanaenda kuitengeneza furaha kwa mara nyingine tena kwenye maisha ya ANKO_ZUMO. Ameandika vitu vingi sana ambavyo mimi niweza kuviona, ikanibidi pia niweze kuvisogeza kwa ajili yako. Aliweza pia kupata time ya kuweza kumposti ANKO_ZUMO siku mbili zilizopita kabla ya ndoa, lakini pia ameweza kutumia nafasi hii kuweza kuposti picha yake yeye pamoja na ANKO_ZUMO na akaandika ujumbe wa mahabati ulio mrefu kidogo. Ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: mume wangu, kuwa mke wa pili sijutii, kila mtu na riziki yake na iliyopangwa huwa imepangika, hakuna wa kupangua. Vumilia matusi, vumilia lawama, muhimu ninakupenda na unanipenda. Akachia emoji za mahabati ama za mapenzi, then akamtagi ANKO_ZUMO. Asante, akawatagi watu ambao wamemvisha, lakini pia akawatagi watu ambao wameweza kufanikisha swala la makeup. Na hivyo ndivyo ambavyo maisha ya mahusiano ya mke wa pili wa ANKO_ZUMO yakawa yamejitokeza. Ameandika pia ujumbe mwingine wa mahabati akasema, alhamdulillah ANKO_ZUMO, asante sana kipenzi changu. Kazi yangu mimi mwana HAS_BILLION ni kukuweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea. Endelea kuwasemea HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea pia update zingine ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,